Ulikuja kwa macho ya chozi ukisema, Amani, nimekosea, mikono mitupu.
Mimi wazee wangu hapa, mimi nikuiteni, kama nakuiteni hapa na nimekodisheni hapa, na mpaka sasa hivi na mwezi huu na mwezi tena huu wa sita, mpaka sasa hivi langu sijaipata. Na nimekuiteni, mnanizungusha tu mzee, ngoja kesho. Na leo ndugu zangu, na leo mmefika, ingieni mfukoni na mimi nikwendeni zende zangu hospitali yangu, sinajiona nachukua mkongoja, mimi natembea tembea na mke yangu ndo kama hivyo, na yeye napata lawama.
Sawa mzee, sisi tumetoka wito na kodi yako tutakuletea
Lini?
leo. Leo tarehe 7, kwa hiyo mpaka tarehe 15 hivi nafikiri tutakuwa tushaleta.
15 mpaka tarehe 10 nipate hela yangu.
Sasa tutajitahidi, tunaomba tusaidie mzee wetu. Unajua sasa hivi tuna hali mbaya, ndio maana tumekaa muda wote miezi 6 bila kulipa kodi ya aina yote.
Yaani mimi nanivuruga kichwa. Mimi naumwa, nataka kwenda sasa hospitali.
Sasa tutajitahidi, tutaleta.
Yangu.
Oh.
Ninavurugwa kichwa na akili.
Usivurugwe, fanya subira. Wataleta tu hao.
Bali kichwa chetu hapa nipo kinaniuma, kinatingisha akili ujue.
Hamna, kuwa na amani.
Mzee, tuvumilie, sisi tunaleta.
Wataleta.
Tutajitahidi, tutapambana, tutahakikisha nitaleta hela yako.
Wewe ndio nidhamini, kama sivyo mke wangu tutagombana na wewe. Naona lakini unajua hali yangu, lakini toka juzi jana tujakula.
Naijua hiyo.
Haya, tunasikia. Kama na tuwasamee.
Wasamee wataleta.
Lakini wewe mke wangu ndo nakaribisha. Mimi naondoka, nimerudi nakuta watu tu.
Mimi nimewakaribisha kutokana na watu wanatakiwa kusaidiwa.
Ni washakula.
So umepata wewe wenzio uwanyime, sio kweli.
Sasa mzee wangu, sisi tunaenda. Wewe tukapambane, tukuletee hela yako.
Sawa, karibuni.
Hello.
Moyo umejifunza, uliniacha kwa dhahabu za bandia. Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Ya ahadi ya mwisho, Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda. Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu lilikufunga. Ulisema likupa anga, safari, mapicha, vyumba vya juu, lakini usiku ulipozima simu ulibaki na baridi, ukuta mweupe. Sikuwahi kukutakia maumivu, lakini uliporudi mlango ulikuwa wazi kwa mwingine. Alikaa nami kwenye kiti cha zamani.
Hivi Amani, mpenzi wangu, ni maisha gani haya tunayoishi? Tumetoka kwa wazee wanatudai kodi yao ya miezi 6.
Mariamu, kila ninachokifanya huwa nafanya huku nikikuangalia wewe. Sina kitu wala sina mali yoyote. Nafanya kila aina ya kazi, najitahidi kwa kila kitu yani, ili mradi nayo nikuridhishe, tuishi kama maisha ya wengine wanavyoishi. Maana nakung'alisha au unang'aa kama hivyo. Haya masuala ya mzee kulipa kodi, mimi nitapambana, nitalipa kodi.
Amani, hivi mapenzi peke yake yanatosha kweli? Angalia maisha tunayoishi. Mpaka sasa hivi tunadaiwa kodi ya miezi 6. Tuna ndoto nyingi mpaka sasa hivi sioni dalili yoyote ya kutimiza ndoto zetu.
Nitajitahidi. Yaani nipe muda. Nitahakikisha ndoto zako zote zinatimia. Hata mimi silizishwi kuishi na maisha kama haya. Mpaka wazee wanatuita nyumbani kwao, wanaanza kutudai hela ya kodi. Sifurahishi kwa kweli. Na ndio maana sasa hivi kazi yote inakuja mbele yangu, nafanya kwa moyo mmoja, ili mradi siku moja na sisi tubadilishe maisha haya. Na napenda na wewe unavyokuwa unapenda maendeleo.
Amani, hebu angalia vijana wenzio, wanapendeza, wanabadilisha nguo, wana muonekano mzuri.
Hivi maisha haya hadi lini Amani? Hebu badilika basi mpenzi wangu. Mbona unakuwa hivyo? Kila siku wewe, kila kitu wewe. Mbona hutaki kunielewa mpenzi wangu lakini?
Nina wasiwasi siku moja usije ukanisaliti. Sio kanaona kabisa tunaishi maisha ya magumu, maisha ya kimaskini. Ukaamua kwenda kwa watu wenye mafanikio waliofanikiwa, ukaniacha na umaskini wangu, utakuwa umeniumiza sana.
Sawa Amani, hebu badilika, pambana, tafuta pesa.
Sawa. Nitachukua maoni yako na nitayafanyia kazi.
Moyoni kimya kimya, ahadi ya mwisho imenikata, nimechelewa.
Za asubuhi.
Salama kwema?
Ah, kwema.
Za kuamka.
Salama kabisa.
Umeamkaje na mkeo?
Ah, mke wangu hajambo.
Unaenda kazini au?
Eh, naona unafanya fanya usafi kidogo.
Ni mwanamke mazingira.
Hapo baadaye basi.
Haya sawa.
Eh.
Haya.
Ahadi ya mwisho ndiyo iliniacha kwenye giza, nilimkimbia wa kwangu wa kweli kwa muujiza wa maneno hewa. Ahadi ya mwisho imenikata, nimechelewa kurudi kwako. Tunaishi mtaa mmoja, lakini tuko mbali kuliko jana. Hii ni ahadi ya mwisho Mariamu, Mariamu, machozi yamekauka, moyo umejifunza, uliniacha kwa dhahabu za bandia. Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Hii ni ahadi ya mwisho Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda. Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu ilikufunga. Nilikuita, hakuna jibu, nilikusubiri hadi sauti ikanika. Sasa unasimama hapa mbele ya moyo wangu, pia mikono miwili umechelewa.
Naona mwanangu anapambana ili kahonge baadaye, au sio?
Kuonga? Mimi sina kawaida kabisa kutoa hela kwa mtoto wa kike.
Umeona sasa? Huyu jamaa ana tabia kutuzunguka sana.
Kazi yetu ngumu hapo kutoka hapa. Nenda kuongana nake huko. Mwanangu kazi ngumu, tupige kazi mwanangu, piga kazi, piga kazi. Piga kazi.
Kuhonga ni kawaida.
Ila huo ujinga. Yaani ukifanya hivyo wewe hivi kifusi kama hiki wazee, hela yote napeleka nampa mtoto wa kike kweli?
Muongo. Ana tabia kutuzunguka.
Kazi ngumu ya masuala ya kuonga.
Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko.
Huyu jamaa kila siku namwambiaga huyu.
Wewe mimi sina kawaida ya kuonga.
Mwambie huyu.
Acha.
Hapo kazi ngumu mwanangu, masuala ya wanawake na kazi ya ndani.
Tatizo Amani, mimi nikimwambiaga wewe nakugambishi sana.
Umeona sasa? Bora pia unaenda unaenda vitu virefu alafu umepanga.
Sasa bora ule unywe viti virefu mzee. Sio kutoa hela yote ya mtoto wa kike. Unampa yeye, ananenepa yeye, anapendeza yeye, wewe unakuja tu kumenyeka huko unajua kali. Kweli? Ndio mna tabia kutoa hela kwa wanawake. Mnafanya kazi ngumu afu hela yote mnapeleka kwa mume.
Fanya mpango, tafuta nyumba yako mwenyewe ujenge.
Yaani bora nipange, lakini sio kujenga nyumba wanakuja kulisa watu wengine tu sio.
Wewe piga kazi, piga kazi, piga kazi tumalizie.
Bora piga kazi hapa, tupige kazi hapa mambo yaende.
Jamani, pigeni kazi ili tuwahi kuondoka.
Muda.
Piga piga mwanangu tumalizie tuondoke.
Zako nalia moyoni kimya kimya, nilirudi kwako amani nalia moyoni kimya kimya. Kelvin, ulisema usijali chochote, maisha yatakuwa raha. Wiki mbili za hoteli, picha tele, mapambo kwenye mitandao.
Mambo vipi mama?
Poa, mzima.
Fresh tu, upo poa?
Uko poa.
Vipi yani? Mbona kila nikikuona na kuonaga ni mtu mwenye mawazo, yani stress nyingi. Shida nini?
Ndio, na mawazo.
Una mtoto?
Sina.
Mume je?
Ninaye.
Sasa inakuwaje mumeo hawezi kukidhi yani haja zako?
Mariamu, machozi yamekauka, moyo umejifunza, uliniacha kwa dhahabu za bandia. Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Ya ahadi ya mwisho Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda. Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu ilikufunga. Ulisema likupa anga, safari, mapicha, vyumba vya juu, lakini usiku ulipozima simu Ulibaki na baridi, ukuta mweupe, sikuwahi kukutakia maumivu, lakini uliporudi mlango ulikuwa wazi kwa mwingine. Alikaa nami kwenye kiti cha zamani.
Amani, pole kwa kazi.
Asante.
Naona pambana.
Ndo kama hivyo tena.
Mimi nimekuja hapa nimekuletea zawadi yako.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi gani tena?
Utaiona huko huko utakapoenda.
Sawa.
Karibu.
Hii kwa ajili yangu.
Kwa ajili yako jirani yangu.
Asante.
Haya, karibu. Ila mke wako kama simuelewi.
Na maana mumeo hajali hisia zako.
Anajali.
Kama huwezi mimi nikustiri tu. Kama huduma zote nitakupatia, kama ni chumba nitakulipia kodi, utakula vizuri na hata kuvaa pia.
Hapana, anaweza.
Poa, ina noma. Kwa hiyo huko naelekea wapi labda?
Naelekea hapo mbele.
Naweza nikapata hata namba yako ya simu.
Ulisema usijali chochote, maisha yatakuwa raha. Wiki mbili za hoteli, picha tele, mapambo kwenye mitandao. Lakini usiku ukageuka, simu zako zimepoa, usingizi wa kujitetea.
Ila Mungu tusifike huko, mimi nimekuletea hiyo kama zawadi, naenda.
Na kuna kitu hivi?
Hapana, ishia hapo jirani yangu, hata usijali.
Ah. Basi sawa.
Haya, mimi naenda.
Ah, mimi ngoja nipambane kidogo.
Haya, kazi njema.
Okay.
Haya, poa, baadaye.
Haya, bye.
Haya, bye.
Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Ya ahadi ya mwisho, Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda. Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku
Wenzetu unaona paseli huko kishajaa nini sijui. Ngoja tushuhudie kwanza.
Tayari. Amani ya moyo.
Mpeni Wakwetu Channel. Oya, kachukue maji huko.
Mwanangu, maji ya nini?
Oya. Eh?
Kachukue maji.
Maji ya nini?
Wewe unaona unataka kula? Huu mzigo wa watu ndugu yangu. Wewe.
Kwa mwanangu unatusaliti.
Acha tamaa wewe.
Da.
Ungeitwa wewe.
Kweli akufukuzia ambie toka.
Mwanangu, tunafanya wote kazi hapa afu tufanye kama hivi.
Ah, ila kazi tofauti na msosi tofauti.
Ulikuja kwa macho ya chozi ukisema, Amani, nimekosea. Mikono mitupu, moyo umechoka, pete ya ndoto ikiwa rangi imefifia. Uliniacha kwa maneno matamu, gari, nyumba, ua, sabe. Siku moja tu ukaondoka kwa haraka, ukaniacha na ndoto za jioni. Hii ni ahadi ya mwisho, Mariamu, Mariamu, machozi yamekauka, moyo umejifunza. Uliniacha kwa dhahabu za bandia, sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Ya ahadi ya mwisho, Mariamu, nilikuwa maskini lakini nilikupenda. Ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu lilikufunga. Ulisema likupa anga safari.
Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un wa yamna'una al-ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Mariam, unaenda wapi mdogo wangu?
Naenda hapo mara moja.
Basi mimi nina maongezi kidogo, naomba tuongee kwanza.
Kevin, ulisema usijali chochote, maisha yatakuwa raha.
Niambie mdogo wangu, ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea hapo mbele.
Sasa hivi asubuhi yote hii unaelekea hapo mbele. Hivi huyo mama uko ndani umemwaga?
Nishamwaga.
Umemwaga.
Ndio.
Amekuona na wewe hivyo hivyo.
Kaniona na kalizia.
Mdogo wangu, utakuja kubadilika lini? Kila siku wewe husikii la mwazini wala mnadi swala. Utakuja kubadilika lini?
Cheki kwanza hayo mavazi yako uliyovaa, alafu nitizame na mimi dada yako. Hivi unatuona tunaendana? Nakuuliza, ukiangalia hayo mavazi yako uliyovaa na mimi nilivyovaa tunaendana?
Hivi dada, mimi navaa hivi unaumia nini au unaona napendeza?
Mimi niumie kwa ajili ya hayo mavazi yako kweli?
Labda maana sikuelewi kukicha, mara umevaa hivi, mara umevaa hivi. Wewe inakuhusu nini? Hebu niache bwana.
Mdogo wangu, mimi nakusema au nakubadilisha muondoko wako? Yaani nakubadilisha mtazamo wako. Hivi ujisikie hata aibu? Umevaa sijui suruali mwenyewe, sijui unajitafuta kivipi. Unioni na mimi dada yako hivi, huoni hata aibu ukijiangalia mdogo wangu? Utahadaika na dunia mpaka lini? Wakati unajua hivi vyote hivi unatakiwa uvae stara, mdogo wangu. Mavazi kama haya Mwenyezi Mungu hayapendezi haya. Kwa nini lakini hubadilishi mdogo wangu? Balani, hivi haya mavazi yako kweli? Hata hivi unavyotembea kuna mtu anakuheshimu kweli?
Kwani dada kitu gani? Mimi mwenyewe ndo nishapenda. Kwanza unanichelewesha, ngoja niondoke maana naona unaongea tu hapo.
Mariam.
Bwana karibu bwana mzee baba. Muda mwafaka maji yako ndugu yangu.
Nashukuru sana mzee.
Karibu sana, karibu.
Lakini njaa iko inaniuma roho.
Kama pole bwana.
Mzee wangu. Ndio nimetoka kupita mtaa kati pale. Nikaona kuna jamaa anataka nipangie matofali yangu.
Ah. Wewe ushaanza ni kazi yako migumu mpaka kwenye kula rafiki yangu bwana. Hebu achana na mambo hayo bwana.
Ndio maisha yetu ndugu yangu wewe.
Maisha yetu wapi? Wewe kinda kitu hapo uende kwa shemeji.
Una uhakika mwanangu?
Hamna bwana kaka. Lakini vipi maisha yanaendaje ndugu yangu?
Yaani maisha ya kuungaunga tu ndugu yangu. Yaani
Mimi siwezi hata kidogo. Vitu kama hivi.
Mapicha vyumba vya juu, lakini usiku ulipozima simu
Haya ndo maisha.
Niko na njaa leo.
Sasa unasema eti unafanya kazi gani? Unafanya kazi gani? Mbona hapo ulizo nimepata wapi?
Au mwezi.
Wewe kula. Kweli ndugu yangu. Ndugu yangu. Ndio spidi yako hiyo.
Una miezi sijala vitu hivi.
Kumbe. Sasa ndugu yangu unakula hapa hapo mkiwa nyumbani.
Nimemwachia nani anakusambula anatonga pesa.
Sawa, kula kula kula. Kula nyama, mboga za majani hizo. Ndugu yangu hata maji hutaki? Haya.
Mimi hoja nashiba haraka.
Kweli. Hapo yuko Maria. Na shingine na yeye. Usiogope. Unajua sisi Waislamu
Mikono miwili umechelewa. Hii ni ahadi ya mwisho Mariam, Mariam, machozi yamekauka, moyo umejifunza, uliniacha kwa dhahabu za bandia. Sasa nimerudi, siwezi kurudi nyuma. Hii ni ahadi ya mwisho Mariam, nilikuwa maskini lakini nilikupenda, ulivyochagua kivuli badala ya mwanga, ndiyo siku roho yangu ilikufunga.